Lakini kuna baadhi ya wanawake hawafiki kileleni, hawafiki orgasm. Sasa ningependa tuliongelee hili pia. Inaonekana ni mambo ya aibu kuyazungumzia, lakini kwa bahati mbaya yanaleta conflict kwenye mahusiano na yanafanya mahusiano mengine yafe au mahusiano yasiwe vizuri. Kwa hiyo nadhani ni better kuongelea kuliko kukaa kimya na kasababisha conflict baina ya watu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kasababisha wanawake, baadhi ya wanawake wasifike kileleni. Sababu ya kwanza ni kukosa maandalizi ya mwanzo au foreplay. Foreplay ni muhimu kwa sababu inamtengenezea, inamwamsha mwanamke kihisia, inaleta emotional stimulation, hisia zinaamka. Bila maandalizi ya mwanzo ya kutosha, inakuwa ngumu. Ndio maana tunasema satisfaction does not come from doing more, just doing more. No, it's a combination of a lot of issues. Yani lazima kuwe na vitu vingi kama connection za kihisia, feelings, communication. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na maandalizi mazuri ya mwanzo ili kuamsha hisia za mwenza, hasa wenzetu. Sisi wanaume inaweza isiwe issue sana kwenye kuamsha hisia, tunaamsha hisia zetu kirahisi, lakini mwanamke saa nyingine anahitaji muda kuamsha hisia zake ili awe tayari, na akiamshwa hisia zake vizuri ni rahisi akafika kileleni. Lakini wengine wanashindwa kufika kileleni kwa sababu ya hofu ya kushindwa kumridhisha mwenza, au hofu ya wenyewe kuto kufika kileleni, hofu ya wenyewe kuto kuridhishwa kwamba sijui nitaridhika. Mwingine anakuwa na hofu sijui nitamridhisha mwenzangu. Kwa hiyo hofu inaweza kapelekea ukashindwa kufika kileleni wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo tujiamini kwamba tunaweza, tujiamini kwamba tutakwenda kuridhika, tuamini kwamba tunakwenda kumridhisha mwenzetu. Lakini issue nyingine ni issue ya mawasiliano, kuto kuwasiliana. Kwa mfano let's say ukiacha hizi sex kwenye ndoa, kuna hizi planned sex, hata kwenye ndoa pia planned sex. Planned sex ni vizuri kukawa na mawasiliano before, hata kama ishakubaliana, lakini before ya kukutana basi muwe na conversation nzuri, either kwa message kwamba "I love you, you are beautiful, we are going to make it, we are going to enjoy, we are going to enjoy together." Hiyo kidogo inamfanya mtu hata awe na fikra ya tendo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufika kileleni kwa sababu tayari akili yake inakuwa tayari ameanza kufikiria vitu fulani, ameanza kuchokozana, vitu gani unapenda during sex, vitu gani hupendi, vitu kama hivyo. Ingawa watu kila wanaogopaga kuwa open, lakini it's better ukawa open vitu ambavyo unapenda. Basi hata kama hutaki kuvisema unavyovipenda, basi sema ambavyo huvipendi. Lakini pia kuna issue ya emotional comfort, yani wakati wa tendo la ndoa ni vizuri ukajitahidi mwanaume ukamfanya mdada ajihisi yuko sehemu salama, sehemu ambayo anafarijika, sehemu ambayo isiwe tena sehemu ya stress, isiwe tena story ya kwanza kukumbushana ex, sijui nilikuwa na ex wangu hivi alikuwa hivi na hivi. Isiwe sehemu kama sijui student unaweza kusema mitihani fulani ilikuwa mgumu, yani sasa hapo sijui. Sasa hizo issues zinakuondoa kwenye uwepo. Kwa hiyo ni vizuri ukatengeneza mazingira ambayo yatakuwa na emotional comfort nzuri, yani hisia mtu anajihisi yuko salama kihisia. Sio sehemu ya kwanza kuzungumzia matatizo ya kifamilia, matatizo ya nyumbani. Otherwise kama huyo mtu ana matatizo anakusimulia ili ku air out, basi ni vizuri akakusimulia ukamcomfort akawa yuko vizuri kabla. Lakini pia kwenye hii eneo la emotional comfort ni vizuri kama kuna conflict ilikuwepo, kama kuna issue ilikuwa unresolved, mlikuwa na mgogoro fulani, basi ni vizuri mkaumaliza kabla ya tendo. Ila kukiwa na kitu hakijaisha, sio rahisi mtu akafika kileleni. Kwa hiyo ni vizuri kama kuna issue mnairesolve, mnaidiscuss mapema kabla ya tendo. Hizi tit for tat waachie wazoefu, lakini na wenyewe bado huwa hawapati enjoyment nzuri kama kuna mgogoro. Ni vizuri kumaliza jambo. Lakini pia ni vizuri kuwa na Kutokufanya kitu kwa mazoea, yani kufanya jambo lile lile kila siku. Kama ni ndani ya ndoa, basi kama ni mwanaume, mbadilishe mwenzio styles na nini, mletee vizawadi. Wanandoa wanajua wata challenge kwamba umeshakaa miaka 20 na ngapi kwenye ndoa, hivyo vitu vipo vipo, watu wanavifanya na wanaenjoy. Na let's say watu ambao hawajaoana, wewe kila siku unampeleka mtu pale pale, hoteli ile ile, basi badilisha mazingira, badilisha mazingira. Kila siku zawadi ile ile. Wewe nani amekwambia kila siku mtu anahitaji bra? Saa nyingine anahitaji kitu, badilisha, leo bra, kesho chain. Siku nyingine huleti chochote ili asije akazoea kwamba zawadi ni kila siku. Usifanye jambo lile lile, style sio kila siku ile ile. Tuwe wabunifu. Kwa satisfaction bwana does not come from doing more. It's a matter of connections kihisia. Na tunaposema connection kihisia ni connections kweli, kwa sababu kama umeshawahi ku experience au kusikia au kuona, unakuta kuna mtu wana date na mtu fulani. Let's say mimi na date na A, nimedate naye mara moja tu alafu hajataka tena, na anasema yule bwana hawezi. Lakini mimi na date na mtu B, anasema da, aisee, yule mtu anaweza yule, yani sijui nini. Issue sio kwamba ni tendo lenyewe, issue unakuta ni emotional connections, feeling connections, understanding each other, kuelewana. Kwa hivyo vyote vinachangia kwenye mtu kufika orgasm. Mfano tumeshatolea mfano mara nyingi, mtu unakuta ni sadist amekutana na masochist, au watafika kileleni mapema, kwa sababu sadist yeye anapenda, sadist ni abnormal issue wakati wa sex, kitu ambacho sio cha kawaida wakati wa sex, yani mtu ambaye anakuwa satisfied, anaridhika kwa kumfanyia kitu kibaya mwenzie wakati wa sex, let's say rough sex. Lakini masochist yeye ni ambaye anaenjoy kufanyiwa vitu vibaya. Hao wakikutana wataweza kufikishana kileleni mapema. Kwa hiyo it's a matter of connection pia, sio kufanya tu zaidi ndo useme utamfikisha mwenzio kileleni. Kwa hiyo vitu vyote ni muhimu kuzingatia ili wanawake wafike kileleni. Hivi visipozingatiwa usitarajie mtu atafika kileleni. Asante.